Hawa wengine vinyangarika, tafuteni kazi, tafuteni kitu mfanye. Hmm? I have voice messages. I have voice chats. I have even chats zile zimeandikwa. Huyu mtu akisema hana rent, alipiwe rent. Mtu akisema oh changa, anauliza, keep on uliza, kwani unitumii? Unadhani mtu mmoja aulize person A rent, aulize person B rent, aulize person C rent, aulize person D rent, na ni the same same rent anauliza watu tofauti tofauti, kwa sababu anajua these people they will never meet anywhere na hawatawahi ongea popote. Unadhani huyu mtu anapata pesa ngapi? Tuachane na mambo haya hypocrisy. Nilisikia mtu aliniita hypocrite. But you don't know that the people that you are dealing with are the most hypocritical organisms never been met. Very hypocritical. Na umejua mimi ni siongeangi tu. Mimi I don't always just yap. Mimi huwa ninaongea kama ninajua kile ambacho ninasema. Na kama kuna mtu ana feel ya kwamba ninasema vitu ambavyo sijui, I will find a means even to change the voice recordings, ndio sauti ya huyo isijulikane. Ama I can even write the words by words down. Uko underground unaitisha kila mtu pesa, haujalipa rent, sio mara school fee, sio mara nini. Then in the public domain unaambia watu hakuna kuchanga, hakuna kuchanga, kuchanga ya private chini ya maji, ukidanganya nao watu mambo ya rent, na kuchanga ile ya public. Which kind of a thief is better? Nani anapenda hii? Do you pay like a mouse? Yani panya yule ambaye anakuuma lakini anakupuliza inakaa ni kana kwamba hajakuuma, ama yule mbwa wa mwitu ambaye atakuja na unamuona anakuja kukuuma, ambapo akikuuma itamaanisha ni ya kwamba wewe ndio uliruhusu ama wewe ndio mbio yako ilikuwa kidogo. Lakini panya atakuuma kama uoni, you don't know whether unaumwa. Let's continue.
Na wewe una focus na mtu mmoja, so na watu wengine watu kadhaa the same wenye unawafanyia kazi.
Niko sawa kweli?
So mimi wewe ulikuwa ndio una post.
Sababu gani? Huyu kijana mimi
Aha. Let me take you somewhere again.
Title haina shida. Hata mimi kuandika kwangu pale, Kuandika kwangu pale ni mambo ya uchawi.
Hakuna kitu ya polisi.
I was catching people's attention and you know that.
So wewe unaitwa Dante, wewe unaitwa Dante.
Unasikia? Kwani mimi nani character yangu basi ya David kwa nini?
Ile That video nimesema simention.
Oh, kwa hivyo ya kutaja uchawi ana confirm hapa ati ilikuwa tu ni kucapture people's attention. So it was not true. So all these people are liars. God is a God of justice. Mungu, dhambi ni dhambi, iwe inatoka upande gani, ni dhambi, watu wangu. My God, I better serve the Lord and read the Bible that will never be challenged by human beings. Ati I only called Senior Dave mchawi, anaenda kwa uganga kuweka watu kwa chupa, ni kwa sababu I wanted to capture people's attention for likes. Oh, Yehova Mungu wangu.
That video nimesema sijemention mtu yoyote pale. Wewe unaitwa Dante.
Okay, ukiniuliza isi Dante.
Ah ah, jina yako sasa hivi unaitwa
Character yangu, we bro, nisikize vizuri.
Hata mimi naitwa Dante.
Character yangu ni nini?
Hata mimi naitwa Dante in fact.
Picha yangu umeweka hapo ya nini? Kama mimi si Dante, picha yangu umeweka ya nini?
Ah, wewe unakaa kimapenzi yako unaendelea kuexpose sawa.
Bro, acha mchezo. Acha mchezo. Picha yangu ni ya nini kama unakataza mimi si Dante? Tafuta Dante wako uweke hapo. Unajua unaendelea tu kunikasirisha bure. And I'll take action, man. Unajua ulichukua voice yangu
Wewe wacha makasiriko, onyesha watu wako kwa umefanya hii na hii. Wacha
Hapana, acha mchezo bana. Kama wewe ni analyze, analyze video. Don't be siding with people.
Ndio nakwambia, Cheki, ndo nakwambia aje. Wewe pea watu wako evidence, umefanya hii ukafikia hapo, umeweka hawa ndani.
Kwani mimi naweka watu ndani?
Eh?
You saw I you know I'm taking legal action.
Nataka Nataka kusaidia viewers wako. So kitu yenye unafaa kufanya, kitu yenye shida utaki kusikiza mashauri nakwambia.
Listen to me very well. Huwezi nishauri because ushanimess.
Kitu yenye inafaa kufanya wewe ni kufanya
Huwezi nishauri, ungenipigia simu. Big TV, ungenipigia simu.
Hiyo sasa ingekuwa
Niambie directly. Unaona? Nataka kuanalyze video yako.
hiyo ingekuwa ni sawa, ngoja, ngoja.
Unajua siwezi ngoja.
Hiyo ingekuwa ni sawa na venye nyinyi mnapangana, yenye sijui mnapanga watu watoe nini, watoe video zao, waseme oh, tulikuwa tunalipwa.
Doreen,
Hiyo hatujui. Sasa hiyo ni nyinyi mnapangana venye unawapigia ukiwaambia. Unaona, mimi siwezi panga mtu ndo nimpigie simu.
Now, Doreen huwa ananipigia simu anasema nimeona mimi ni blogger. Can I analyze your video?
Eh, si unaona sasa?
Because you can take part of my video and post at your place na nikubalie do it. If you are analyze, analyzer huwa it doesn't lie on either side.
Eh.
Huwa ana analyze video. Look at Doreen venye sijai gombana na Doreen, ananiongelea.
Sasa unaona, hiyo kitu unanifundisha ndio unaweza fanya vizuri kwa channel yako pia.
No, I'm not an analyzer. What you are doing is not analyzing, unasikia?
Wewe
Now, do this. Stop using my character and stop using my name. Tafadhali. Unaona kuomba. Sawa. Stop using my character. Unachukua sana. Unaniongelea.
Watu wangu, yenye imebaki muende kwa hii channel ya Biggie TV News Podcast. Muende muwatch pale tafadhali, musikie the whole thing na muone the hypocrisy that is going on in everything. So let's allow wale ambao wameitwa kwa hii kazi ya exposure wafanye. Nyinyi ambao mlikuwa mnatafuta followers, mlikuwa mnatafuta subscription, mshapata. Sasa wacheni kutuchosha na matusi, wacheni kutuchosha na repetitions, endeni mfanye mambo mengine. Na kama ni mambo ya legal battle, legal battle haipigwi kwa media, legal battle haipigwi kwa social media. Legal battle is in the courts and in the police stations. Go to the police stations, mwache kutusumbua na maneno mengi. Wacha watakao tusikia sisi ambao mmetuita wezi watusikie. Wale ambao mmewachanua kwa kutuita wezi, ambao watasikia vitu zingine ama wataamua kutosikia, tunashukuru Mungu. Wacheni kutuchosha na kitu moja kitu moja kila siku. So to me, sincerely from the bottom of my heart, tafadhali, hii kitu imewashinda. You are naive, you are quite myopic, you are shallow, you are nincompoop, you are, I don't know, you are somehow retarded brain-wise. So what I feel, leave Expozinga mwenyewe to do his work, because when he does it, he does it good and perfect, and with things and with proofs zenye yeye amefanya pole pole, lakini wewe unasikia rumors. Mwingine siku nyingine akakuja kwa comment section yangu ati kuna mwanamke nimelala kwake siku wiki mbili. Nashindwa wiki mbili, wiki mbili nalala kwa mtu mimi, na mimi nakaa live kila siku, hata kila mtu anajua mimi huwa niko live almost kila siku. Nisipokaa leo, kesho ninakuwa. Kuna mtu ambaye niona nikiwa kwa nyumba tofauti na yangu? Please, tuache content na people's personalities. Mungu atawachapa vichapo vingine. Mnadhaningi ya kwamba Mungu ni Mungu ambaye ako fair. God is just bwana. Unaweza kuwa unachezea jina ya mtu na ujui huyo mtu Mungu ako naye namna gani. We have our faults, yes, we have our errors. I have my errors. Niko na shida zangu, niko na weaknesses zangu. But those weaknesses does not mean ya kwamba I'm rejected by God. Those weaknesses does not mean that I'm now the devil the way some of you think I am. I am not. So kila mtu ako na interest yake hapa.
The only person ambaye najua ana interest na amekuwa akifanya hata kama hana watu. Exposing, there's a time hata ana expose na anapata 200 views na imjalishi, anaendelea. Kuna wakati hata anapata 58 views na imjalishi, anaendelea. Wengine hapa naye ni kwa sababu ya views. Kwanza wanaitana, "Oh, come, come, come." Umewahi ona Exposinga akienda wapi akiambia watu, "Kujeni, kujeni, kujeni, I want to expose"? Style up. You guys ambao you are doing exposure. I have not forgotten that kuna mwingine ambaye ali make fun of my cousins ambao walikufa. Akasema kwamba nilikuwa najifanya my cousins wamekufa. Alianza na kusema nimewaua. Ati hii YouTube inakwanga mbaya, watu wanaingianga ni wachawi. It's okay. I still remember that very well. It's still fresh in my mind. And I will not mention you, you know yourself. Mimi, when I talk of something, I know what I'm talking of. Mimi I don't yap yap anyhow venye huo nyinyi huwa mna yap. Mkiambiwa sasa prove, huwezi prove. Mimi ukini dare, I will give you all the chats, or maybe kama ni wewe utajitokeza kuja kwa my inbox, kuja kwa my private inbox nikutumie. The only thing, I don't expose my confidence. My confidence. Wenye amechukua tu nguvu na akaniamini na akaniambia kitu. But I kept quiet with it, but I thank God Biggie ameweza kui expose, na sio huyu tu, ni wengi ambao wako kwa hiyo movement, but they have their own vendettas. Mimi nimesema mkitaka kuniattack, muniattack. Mimi hata sitajibu, but the good thing I have said this. So attack zenyu endeleeni tunazo. Kama mko na wanawake wengine ambao pia mnaona nililala makwao, kama kuna yule ambaye mnaona nilinyang'anya, bring in the public. But what I'm happy about is that the name of the Lord is being preached, na watu wengi sana wanapata hope na tumaini ambayo walikuwa wamepoteza. Mbarikiwe sana, mbarikiwe sana. Whatever I have shared, I'm not attacking anybody, but I'm just bringing light to this. Najua yes, they might be doing a good job as per the audience ambao wana watch, but in that goodness, what are the agendas behind that goodness? God bless you, my people. Mungu awabariki sana.